Safari ya klabu ya Chelsea katika michuano ya UEFA Champions League kwa maana ya klabu bingwa katika bara la Ulaya imefika tamati siku ya jana usiku, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamekubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Real Madrid, huku wakifikisha jumla sasa ya mabao 4-0, ambapo ugenini walikubali kichapo cha mabao 2-0, lakini pia nyumbani wamekubali kichapo cha mabao 2-0 na sasa kufikisha magoli 4. Ni magoli ya kwake ya Rodrigo katika dakika 58, lakini pia dakika 80 yalitosha kabisa kulizamisha jahazi la klabu ya Chelsea na kutokomea kabisa katika ligi hiyo, labda pengine kusubiri mwakani kama watafanikiwa, ingawa mambo si shwari. Hiyo ni kutokana na msimamo wa ligi katika taifa la Uingereza unavyoonyesha wako nafasi ya 11. Vipi itakuwaje? Wacha tusubiri. Real Madrid na AC Milan wao wametinga katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kufuatia ushindi wa jumla ambao wameupata katika siku ya jana katika hatua ya robo fainali. Real Madrid kwa sasa wanamsubiri mshindi wa jumla kati ya Manchester City dhidi ya klabu ya Bayern Munich, huku AC Milan wao wakimsubiri mmoja kati ya Inter Milan ama Benfica. Sasa wacha tusubiri kuona ni kitu gani hasa ambacho kitafuata. Ungetamani kumuona nani na nani wakikutana nusu fainali? Hebu tupe mtazamo wako hapo chini, lakini pia tufahamishe hili kombe unaona lina mwelekeo wa kwenda wapi? Weka komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.